Si wewe kuhudhuria kanisani haibadilishi chochote kwenye maisha yako. Kinachobadilisha maisha yako ni unaamini nini, nani unamwamini, na huyo unayemwamini unaamini kuhusu nini. Unajua, miaka mingi iliyopita nikapiga story na Mungu kidogo, nikamwambia Mungu, sasa unatuchanganya. Yaani wewe uko poa tu. Mtu akiamini kwamba hauwezi unakubaliana naye, kwa hiyo ufanye kitu. Akiamini kwamba unaweza unakubaliana naye, unafanya kitu. Kwa hiyo yani ukiamini Mungu amekwambia ukahubiri Injili kwamba usipoenda atakupiga, unakung'utwa. Na wala sio yeye, ni kwa sababu tumewekewa uwezo mkubwa sana wa kuamini katika mioyo yetu. Maisha ulionayo, matokeo ulionayo sasa hivi ni kwa sababu ya kuamini kwako. Shida iliyopo ni kwamba unachoamini ama unayemwamini sio. Kuna wengine mnajiamini wenyewe, unadhania kwamba una akili sana, una kazi nzuri, una biashara nzuri. Kuna wengine unajiamini mwenyewe, unaamini kwamba wewe ni kilaza, haufai, umekwama, maisha hayaendi, maisha yako ni magumu. Si vyovyote unavyoamini ndivyo unavyopata. Siwasikii? Anayeamini anaweza na anayeamini hawezi, wote wako sawa sawa. Kwa sababu kila mtu anatendewa sawa sawa na anavyoamini. Kwa hiyo wewe unaamini kuhusu nini? Ndio maana Mungu anakuja na mpango kazi, anasema sikiliza, anza kuamini katika habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Ukianza kuamini katika habari njema zinazomhusu Yesu Kristo, utapata matokeo ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu ambayo amekusudia juu ya maisha yako. Usiamini kuhusu wewe, amini kuhusu Yesu Kristo. Letaye wokovu katika maisha yako nje ya Yesu Kristo, nje ya kuliamini jina la Yesu Kristo. Anasema wala usitegemee utaenda kwa mwingine, usitegemee utaenda kwa Musa, usitegemee utaenda kwa Muhamedi, usitegemee utaenda kwa Krishna, usitegemee utaenda kwa Buddha, usitegemee utaenda kwa Abrahamu, utaenda kwa Isaka na aka especially Mungu wa mtume na nabii fulani. Hakuna wokovu katika mtu mwingine awaye yote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa kama Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote na hakuna jina lingine tulilopewa chini ya mbingu tunapaswa kulitumia kwa ajili ya kupata msaada. Then labda kama nina akili timamu nataka nijifunze kwa kina nimuelewe huyu Yesu ni nani na kwa nini Mungu alimtuma na namna gani natakiwa kushirikiana naye na kuhusiana naye. Hii sio off topic, sio by the way, ni central. Ndio message yenyewe. Haijalishi kama unatekeleza nguzo 7 ama nguzo 9. Haijalishi kama unavaa taliti ama uvae taliti. Haijalishi kama unaenda kwenye kale kipande ka ukuta pale Israel na wewe unafanya hanya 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 hanya. Haijalishi, amesema pasipo Yesu. Lakini Biblia inasema Israel wataokolewa. Ya, kasome vizuri. Anasema watakapogeuka na kumwamini Yesu. Not before that. Hakuna solution, hakuna suluhisho nje ya Yesu Kristo. Hebu tuliingize hilo ndani ya akili zetu. Hakuna chochote unachoweza kufanya katika maisha yako ya kila siku nje ya Yesu Kristo, nje ya kumwamini Yesu Kristo. Hatuamini neno lile, neno lile, neno lile. Tunamwamini Yesu Kristo. Ha? Okay, nisaidie, mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani. Hatuamini mistari ya uponyaji. Tunamwamini mponyaji ambaye ni Yesu. Hatuamini mistari ya ustawi na mafanikio. Tunamwamini Yesu ambaye ndiye anayefanikisha na kustawisha watu. Nyingine, Roho Mtakatifu amekuja katika maisha yako pamoja na nguvu zake ili kukuwezesha wewe mmoja uweze kuwaelezea wengine habari za Yesu na ni kuhusu nini, yale uliyoyaona na uliyoyasikia.